Kuzingatia. Pale tunapojiuliza nini madhara ya dhulma, Ali alayhi salam anatueleza waziwazi kwamba mfanyaji wa dhulma hana umakini, atakuwa siku zote ni mtu mwenye kuyumbayumba. Hata kama watu wakimtazama mtu yule wanamuona amekaa imara, ana umadhubuti katika maisha yake, huyu hana umadhubuti, ni mtu mwenye kuyumbayumba. Sasa kuyumba kwa miguu si miguu tu, hii ni kuonyesha kwamba hana istiqama, hana umadhubuti. Na ndio utamuona mara nyingine amekaa na weweseka, hali chakula chake kwa utulivu, wala hakai na familia yake akawa ni mwenye furaha, wala hana lingine lolote analolifanya litakalokuwa lenye kumsaidia kumpatia utulivu. Akilala usingizi wake wa tabu, akiamka kuamka kwake kwa tabu, maisha yake yote hayana msimamo. Ama neema zake mtu anayefanya dhulma zenye kupotea, na ndo wafanyaji wa dhulma utawaona ukidhania wewe kwamba wana utajiri mkubwa wa mali na vitu vingine, lakini kumbe yote yale ni kama pumba tu. Ukija upepo unapuliza, hakuna kitu kinachobakia. Na ama mataifa mbalimbali yameangamizwa, sababu kubwa ya kuangamizwa mataifa ni dhulma. Viongozi wanawadhulumu raia, raia wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, mpaka taifa linakosa kuwa na umakinifu. Na leo haya tunayaona katika dunia. Haya yote ya maangamizi yanayopita katika nchi mbalimbali zikakosa utulivu ni kwa sababu ya dhulma. Ndio anayoyasema maneno haya Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. Wewe chunguza kila nchi ambayo ina matatizo makubwa duniani, iwe ya vita au ya njaa au mengineyo, ukichunguza sababu kubwa utakuta ni dhulma zinazofanyika katika nchi ile ndizo ambazo zinazoleta matatizo katika nchi hiyo. Na ndo akasema tena Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, kama ilivyoelezwa katika moja ya barua zake zilizonakiliwa katika kitabu cha Nahjul Balagha, anasema laisa shay'un ad'a ila taghyiri ni'matillah, hakuna kitu ambacho kinachobadilisha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka, wa ta'jili niqmatihi, na kitu chenye kuleta adhabu kwa haraka, min iqamatin ala dhulmin, kama watu kuwa ni wenye kuingilia wakasimamisha dhulma. Pindi inaposimamishwa dhulma, basi panaingia neema zile ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia watu wale zikabadilika haraka, na vile vile pakawa adhabu zinawaijia kwa haraka. Fa inna Allaha samiu da'watil mujtahidin, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu mno wa dua ya mtu ambaye ni mwenye kudhulumiwa. Wa huwa lidhalimina bilmirsad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwatazama kwa ukaribu watu wenye kudhulumu, yani anawapatia nafasi, akiwapata wakati anapoamua ndipo anapowamaliza.